So hello guys, welcome back to your YouTube channel, my YouTube channel, our YouTube channel. We are family. Kama kawa, kama dawa ndani ya rrr, sema rrr,
Hiyo rrr.
Rrr. Dopecast tunawapeleka na mtrr mutaratara. So guys, niko hapa hivi na co-host wangu, co-host moja hatari, co-host no nonsense, apendi mchezo. Director, mko sawa?
Tuko sawa.
Niko na co-host wangu hapa apendi mchezo, hebu jiintroduce.
Yeah, hi YouTube channel. My name is Wendy, and I'm really happy to be here. Share my thoughts with you guys, share my insights, whether wrong or right. And I hope you guys are going to watch us and comment, like, and share.
Handles za TikTok na IG.
Wendy Karambu across all social media platforms. Yeah.
Alafu nyuma ya kamera ni mzee mzito Kapedo Junior Official, make sure mmemfollow. Na tuko na Mkongolese pia ndani ya nyumba, lakini hataki mumuone.
Yeah, she's so shy. And but then she's even the one who pushed me. But then, unakumbuka?
Ni yeye, eh.
Yeah.
Alafu pia guys, kama huja watch our last episode, tuliongelea nini?
Oh yeah.
Wa make sure mmewatch.
We talked about a bunch of things, by the way. We covered so many trending topics. And we also, I think we cover so many topics. So if you're someone who likes to keep up with day-to-day information that happens in Kenya, whether political, whether social commentary, whether economical, we do all of that. So if that interests you, hey, please continue watching us. And if you have something interesting that you want us to talk about or highlight, please let us know.
Mnatupeleka tu na rada hapo na si pia tunapeleka na mtrrr.
Yeah. But what is mutaratara ni?
Mtaratara. By the way, last mtaratara ni rada
Mutaratara. Mutaratara si ni Kikuyu?
ama step. In Kikuyu mtaratara inamaanisha
Mutaratara, I don't know. I feel like inamaanisha hivyo. Mi sijui hiyo ni nini.
Haujui kitu inamaanisha na Kikuyu?
Mira sijui kuongea Kikuyu, my friend.
Mtaratara ni kama step na kupeleka na next step. We tulia, we relax.
Step, yeah. Slow, step by step, slowly, slowly.
We relax.
All right, let's go.
So guys, last time tuliongelea vitu mob, si ndio?
Sana, sana, sana. I remember one of the last topics that we covered was a trending topic about Robert Burale's fiasco. Let's just call it a fiasco because it's something that it just came out, and I feel like he made it worse by reacting to it. He fueled the fire. If he wanted this story to die, angeachana nayo.
Angenyamaza, si ndio?
Unajua it's personal issues, but then I feel like something was said that he felt tarnished his image, and that's why he felt a need to talk. Do you think like alikuwa anafaa kuongea ama maybe angetulia?
Yeah, sure. Mimi ningekuwa yeye ningenyamaza tu, mi singeongea.
Watu wakisema maybe wewe unapendelea side moja, jinsia.
Jinsia, wewe ni wa jinsia moja.
Ungesikia utakuwa hali gani? Utakuwa katika hali gani ukiambiwa when you feel like that? Maybe you don't want it to be out there.
By the way, nikiambiwa niona si mi najijua.
You know, whether it's true or not, you don't want it to be out there. That's the issue.
But we ukiwa public figure tarajia vitu mingi zikuwe hapo nje.
Yeah. Yeah.
So mi ningekuwa bado ningenyamaza. Juu wewe si unajijua. We si mshoga.
And there's nothing by there about being. We all have different opinions. Lakini, hey, come on, it's a free world. Do whatever you want to do in the confines of your home. I don't think I should be having a say so as to who you lie with. Hey, please.
Mwili ni hao wajibambe.
Huyu
Alafu kamera ni ile si ya TikTok.
Ah, TikTok we have so many people.
TikTok tuko na watu 52.
Yeah. But so something happened. As soon as that video ilitoka about his ex-wife talking about it, he decided to do something about it. He reacted, gave a reaction video that he posted that was well spread, and then now he took it a step further and took them to court to stop. One of the things, by the way, he said is that Alex Mwakideu na Rosina have tarnished his image.
Na akawekea 20 million jamani.
Yeah.
20 million itatoka wapi?
20 million.
Oh, by the way, kwangu inaweza kuwa mingi lakini Mwakideu ako nayo, si ndio?
And then again, one of his conditions was people should stop spreading that video on social media. How are you going to curb that, by the way?
Wakenya, utaambia Mkenya ache kuspread.
Yeah. Kwanza the more unamwambia awache.
Sasa ndo ataspread.
Exactly. So I'm just like, he's making things worse for himself. If he really wanted to let this story die, angenyamaza.
Angenyamaza tu.
Angenyamaza tu, angetulia. I feel like Robert Burale is just doing the most.
But Robert Burale mambo yake tunaongelea kwa next episode sasa tunaitandaza vizuri.
He's really doing the most. Yeah. Yeah, we want to look at the next story.
So hii episode tunataka kuongelea Shalkido.
Yeah, Shalkido.
Rest in peace Shalkido Munene.
It was so unfortunate.
Tunaongelea Shalkido na Mueni na Bolo.
Yeah, because we want to tackle Shalkido and also pay a tribute to him. Because he passed away at a very young age and it's so unfortunate. I feel like he passed away when he was trying to come up.
Walai time ameanza tu kutrend.
Time anajiinua sasa mwenyewe. He was at a bad place and I really, but shout out to Obinna because he does a lot of charitable work.
By the Obinna.
A lot, a lot. And it's not, si hata lazima ati, si ati alikuwa anataka kujionesha. It was out of his own goodwill.
Chini ya maji, chini ya maji tu. But pia Wakenya at some point lazima waonyeshe.
But I enjoy what Obinna does. Kwanza his content and what he does. Just his charitable work. Vile anaendanga out of his way to help out young artists. He gives them a platform.
Niko sure Obinna angekaa mapema kusaidia huyo kijana, angejiua mapema. As in, angejiua. Unajua hii kifo ilikama ilikuwa yake sasa.
Oh, kila mtu ako na siku yake by the way.
But sasa kuna ile yenye unajiua, una take your life. So si ilikuwa ajiue.
Oh God, it's so unfortunate. Ah, yeah.
Huko na message alikuwa ametumana akisema
And ngoja, wait, let me ask you something. Alikuwa, was it, alikuwa na an alcohol related issue? Something like that. Alikuwa in that state ama huyo ni stupid boy?
Juu ya, ni yeye pia, lakini si juu ya stress.
But then now that brings, it creates a big picture on how alcohol is really affecting young people, especially artists.
But unajua, mi I think inalingana unaitumia aje, unaitumia for kujibamba ama unaitumia kupunguza stress.
Oh yeah.
Unacheki? Kuna wenye juu tukisema Jalango, Jalango si anatumia pombe.
Because I feel like so many of them wanaitumia as a escape. Oh yeah, uh-huh.
Na anaionyesha karibu daily kila weekend. But yeye unapata anaitumia kujiba.
It's for recreation.
Yeah, for leisure.
Yeah, he's a social drinker. But then now when it comes, especially, I don't know if you guys saw this video about Stupid Boy. It was such a sad video.
Ile ya Stupid Boy naye si ni chang'aa.
Yeah. Wa, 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 wa. Aki, it's not funny.
Hiyo yake But ya Stupid Boy ni chang'aa.
Guys, wala hiyo kitu si funny. It's not funny because seeing someone actively ruining his life, his health, na ako in a state whereby hawezi toka. And then now when you look at Gava, Gava is saying like, mwache kuadvertise pombe, tufunge sijui No, no, no. I feel like most of these people are using alcohol to escape, and it's because so many people are idle.
Me on my On my by the way, mi pia on my side naona juu kazi hakuna.
Yeah. No, watu wako idle. Kwanza huku Kiambu. Eh, hakuna.
Once uko na kazi from Monday tuseme hata to Saturday, itakuwa hard ulewe. Juu huwezi lewa ukienda kazi.
Yeah, you are occupied. Yeah.
Boss wako pia atataka kuona umelewa ukienda kazi. Ukiwa na kazi yako pia utataka kulewa ukienda kazi yako. Customer mgani atataka umuuzie vitu zako kama umelewa?
But then you see now with Shalkido, people got so angry with the celebs who were posting screenshots of their previous chats. Kwanza with nani Bahati.
By the way,
Remember Kabahani?
Hiyo haikuwa poa. Bahati naye si amezoea kiki.
Ah, hiyo boss.
Shout out to Bahati, to your kikis. But me I think ni kiburi.
Arrogance.
Ako na do, as in mtanishow nini? Mtanipea kazi. So ulisikia alisema kwa ile podcast ye mwenyewe ndo corporate.
Ah, mbona unaipost? Oh, he said that.
Si ako na makampuni, so mbona mnipe kazi?
Sasa mbona alishindwa kupatia Harambee Stars their money when he pledged to give them money?
Si Mr. Kiki.
Ah, come on.
Mr. Kiki mwenyewe.
Sometimes I feel like there's a line. There should be a line when it comes to clout chasing. Yeah, and there should be a line, like clear, proper line when it comes to death and playing with people's lives. Come on.
By the way, ebu to get back to Shalkido. From venye walihit sasa wakiwa Sailors. Wakakuja wakasainiwa, walikuja wakasainiwa na Mwalimu Recho.
Sailors Gang. Yeah. Ni Mwalimu Recho. Yeah, I love Mwalimu Recho by the way.
Aya, wakakuja wakakosana, Mwalimu Recho si akabaki na account.
But then unajua they took Mwalimu Recho nini? Si walimpeleka, ilikuwa kesi. Si Mwalimu Recho alifungwa. Si nilimwona iko nini akisema Not kufungwa but alilala cell.
Alifungwa kweli? Mwalimu Recho alilala cell.
Oh yeah. Niliwatch akipiga hiyo story. See, I don't know how they compensated each other or how they agreed later on, but nakumbuka walilala.
But Mwalimu Recho alibaki na maaccount.
Alilala cell. But si 'cause account ilikuwa yake.
Wakafungua account. Yeah. Haikuwa yake, ilikuwa ya Sailors.
But who was managing the account and who owned the account?
Yeye.
It's her.
But si inafaa tu unawapea tu account.
Sasa who in Kenya does that? Come on.
But walifungua account mpya bado ikashika, so ikafika mali yao sasa ndo Waka part ways.
Waka separate. Do you feel like that's how most bands and groups end up? Because ending up
Eventually juu mafans wamewazoea mkiwa pamoja. Mkitoka unapata kuna wale mafans walikuwa wanapenda kuwatch huyu.
Oh yeah.
So wanaona ile chemistry haiko peke yako. Maybe wewe uko na hiyo chemistry peke yako, but watu wanaona haiko. For example, tuseme hii podcast waone next huko ni mimi naipiga peke yangu. Ama nimeweka mtu mwingine hapo, atasema tunataka ule ule hayuko mbona? Unaona?
Eh, hivyo.
So itapata So unapata maybe haisongi ama ile vibe haiko, so ndasema aje, ah, acha hata niachane nayo.
Wait, Sailors, do they still produce music?
As in, siwafuatiliangi siku hizi.
But I feel like what happened to Shalkido was so unfortunate because he was just coming up. Yeah, and life is strange, by the way.
Rest in peace Shalkido. Kwanza ilipata kama hakunanga kitu mbaya kama ulikuwa unajulikana, watu wakakusahau, alafu ukarudi. Unajua kurudi na kwanga ngumu.
Oh, yeah, you now coming up.
Kujulikana watu wakusahau, kurudi ni ngumu. So yeye alirudi, so time amerudi ameenda na hiyo time sasa ndo unaona alikuwa anaweza saa tumia watu hii pesa nyumbani.
See, hata I think he has a wife and kid.
Anaweza tumia mzazi pesa.
He has a kid.
Si mtoto wake na bibi yake.
And I feel like a good lesson from that is to live in the moment, to actually live in the present and be grateful for, yeah, because I feel like even me as a person, that's something that I always have to teach myself and keep on relearning for me. Always being grateful for the small things that you have and for what's happening in your life.
By the way.
Yeah, because things can be worse. Always, things can always be worse, but life is very, very strange. Yeah, very strange.
So wewe unaweza ambiaje mayouth?
As a youth.
In bracket wasanii.
Wasanii, oh God.
Wasanii Mayouth, wachana na wale washazeeka zeeka.
As someone who is now getting into this content game and getting into this sphere, I don't even think I have much to say other than just be as authentic as possible and actually enjoy what you do. Because I feel like it's a privilege to pursue what you enjoy. I feel like that's a privilege.
Okay, so aya. So tunataka tu, uko na kitu tuingilie hapo bado kwa Shalkido?
No, I think that was just paying a tribute to him.
But Obinna, mi nataka kutumia Obinna message aendelee tu kusaidia watu.
Eh, juu unajua at some point alisema anataka kuacha juu watu mwingilie.
Juu at least Hiyo ni ukweli.
People actually started blaming him for Nani's death.
Wakenya wanaweza kupea pressure juu ya Shalkido ati nini, ati Illuminati.
Walikuwa na blame juu ya nini? Yeah. Ah, sina. We need to stop being so superstitious sometime. Hapana.
Watu wangapi wanakufa hapo Thika Road?
That's stupid.
Wengi.
Actually, something really horrifying that I want to highlight, which is not a good thing, by the way. Right now, the statistics say that the odds of you dying from a car road accident is much higher than you dying from being shot or being mugged by thugs.
Natural nini death.
Yeah, so we really have a big problem with our roads and drivers and boda bodas. Let me just say that because for the first time ever, this is the first time ever in history that we've had this much number of boda bodas on the road and even cars on the road. So I feel like now things are just, it's so messed up. Kwanza in town, like I generally avoid going to the CBD. Sana sana sana.
Juu ya accident.
Juu ya watu wa boda.
Unaogopa watu wa nduthi.
Unajua mara ngapi nimeona
Watu wa nduthi nao wamekuwa wengi.
Alafu mtu like if you find yourself in an accident na msee wa nduthi, other nduthi guys come, they start harassing you, all of a sudden your car imechomwa.
Wakiona umechokoza mmoja wote.
What is that? Na in most cases it's the nduthi guy who is always on the wrong side.
On the wrong side.
Yeah, so I feel like the government has to intervene and provide some sort of regulations on this because I just feel it's a menace and it's chaos.
As in hii regulation unaona watu wa nduthi wasikuwa wanaingia tao ama CBD in short.
No, not really. No, not they should be following traffic rules.
By the way, hata hapa wako wengi unapata kwa stage wako karibu watu 30.
Exactly. Now that comes in.
Na kwa hiyo plot iko hapo karibu hata watu wafiki 30.
What And now sasa now my question is every single youth guy ama every single young man is seeing boda boda as a source of income while the market is getting so saturated. So it's no longer becoming a viable source of income because sahi outside hapa hivi kwako There's like a stage, let's call it a stage for the sake of explanation. Wako watu kaa mbao. How are you going to be making money there? Few years ago, maybe this was a viable option, but at some point, it's becoming the good, the bad is outweighing the good. That's what I'm saying. It's becoming so chaotic. Boda boda guys are being used these days to commit so many crimes. Si ndio?
By the way, sure.
So that regulation, that's why I'm saying there should be a regulation. I'm not saying ati staki huyu akuwe na, no. There needs to be some sort of security. And boda guys need to follow traffic laws. Kabisa. Because those guys don't.
Kuna venye wameweka, I think siku hizi wameweka kwa stage hiyo boda hapo, hiyo bike inakwanga imeandikwa stage wako. Ushaiona hiyo kitu?
Oh, no, I have not paid attention that much to see that.
Ushaiona? Inakwanga Kapedos, ushaiona? Wanakwanga ka sijui ni wapi wapi, wanakuwa wamekwanga hiyo sticker inakwanga hapo. So huyu boda akifanya makosa, inafaa una scan hiyo kitu ama unaipiga picha.
Hey, but huyo mse ni maranga, I'm telling you, and I think so many
But wanakimbianga. Kuna day nimejaribu kupiga, kuna mwingine nimepiga picha na Amekanyaga mafuta, simu ikienda hivi kwenda kwa picha ashaenda.
Si ni huyo mse anatokanga mbio. Yeah, so I feel like that, I don't know what they're going to do to regulate that, but there needs to be some sort of regulation.
Me I
Aki.
I think inafaa tu wapewe empowerment, si ndio?
Ngoja, talking about bodas, I saw something very interesting. What is it called? Huduma Credit by the boss is Jamal Rohosafi.
Oh, Jamal Rohosafi.
Yeah. So last week, a couple of guys who purchased, ama they paid a down payment of I think 9,500 for the Spiral. I think the electric zote, hizo boda zote ni electric. Hao watu hawajapata their boda bodas.
Ah, hizo zake zilikuwa electric.
I think see the electric Spiral, hiyo kitu ni electric. Sijui, hebu mtuambie kama ni electric ama it's not electric.
Hebu tuone, hebu tuone hapa, si ndio huyu?
I'm not sure. Yeah, he's there. So people stormed his office because
Oh, but yeah, ilikuwa alipost, si ndio?
Alisema, actually he said that he wanted to sue NTV because he felt like they were defamed. You know what I mean? But sasa now these are people just complaining because they didn't get their product.
Hebu acha tumwangalie. Kumaanisha hapa watu wanakwambia ati ni God, watu huku nje wanasema ni God, ni God, kumbe watu wanakoniwa huku nje mbaya.
No. Yeah. Ngoja, you want to play it? So that
No, I'm not playing it. Ndio lipa polepole.
Because it was highlighted. Yeah.
Hiyo yake ni alipa polepole.
So, okay, this is what the contract says. Kama we ni mtu wa boda na and you want to go and purchase.
24 million.
Yes, aki, but sasa, now let us do the math. This is 9,500. When you pay a down payment of 9,500, you get into a contract whereby you'll be paying 160 shillings per day for 2 years.
2 years.
If you're going to calculate how much that's totaling up until you get your logbook, it totals up to 160K. So that's the price of two bodas.
Two bodas. So hapo ukipiga two times.
So this cost of empowerment, I don't know. I have a problem with it because I don't think it's really empowerment.
Yes, I think ona, I think si empowerment ni uko idle, si ndio?
Really.
Ni kusaidia aje hii kitu itakuwa na kusaidia ugrow, na pia wewe utasaidia wengine, utaempower wengine.
For you to grow. Aya.
Hiyo yake ni kama loan. Hiyo si empowerment, by the way.
Lakini now factor in now how oversaturated the market is ya hii boda boda.
Unaona, aliwa promise nini? Electric motorbike. Hii ni promise kwanza.
Yes. No,
But after asha collect pesa kwao,
ukilipa hiyo down payment, sasa ati boda yako inakuja. And apparently, I didn't even know, he said that they wanna assemble hizo boda hapo hivyo Syokimau.
Inakuja.
I didn't know there's some assembling plant.
Oh, ziko assembled Syokimau.
I mean, see, that's what nani alikuwa amesema. That's what he said up hivyo on NTV. Because I thought maybe they are importing these things from China. You know? Kumbe that's not, that's what he said. So I don't know if those guys are going to get their bodas. Mkipata mtuambie.
Na pia wako wengi, wakipata wanazipeleka kwa stage gani?
Yeah. Oh, si ndio, that's why I'm saying like it's so oversaturated. Kunafaa kuwa na regulation for this thing. Because no, something is wrong.
Hapo ndo pia vitu zitaenda hapo, unapata boda ziliibiwa, watu wamepigana.
Yeah.
Maybe kuna zenye zimeingia, wewe ulilipa wa kwanza na mwingine amepewa.
Haupati pesa, you know,
Hapo vitu unajua inatokea hapo pia.
Because hao sio walikuwa wamesema wameishi wakikuja kwa hizo ofisi, they're being told different stories. So now he felt like NTV went on a smear campaign for him, but I don't think so.
Ama ndio hizi alienda kupiga shisha nazo.
You know now that's the funny thing. Watu wapati their products and then they see you.
Na yeye anapiga sherehe.
Yeah. That was the same thing with who? That was the same thing that happened to Khalif Kairo. Guys walikuwa, people are, they want to Yeah, they are not seeing their cars, but they're seeing you going on private, using a private jet, nini, nini.
Wana order gari. Private jet, anaenda South Africa.
So, and for me, I got so angry when I, ukienda, when you, at that point when Khalif Kairo was having his, what, when he was trending because of not delivering the cars, when you go to his social, kwanza on Instagram, and then you look at the comment section, you just see people being like, "Oh, be strong, sijui Satan is tempting, sijui nini, nini, vitu kama hizo." And I'm like, hey guys, what's wrong with you people, by the way? What is this thing when someone does not deliver what they're supposed to be delivering, you start introducing the God aspect here? You play the God card. Ebu imagine, no. How many times have you ordered something online na ikichelewa, how angry do you get and so frustrated?
Obvious.
Yeah. So mi nilikuwa Exactly.
Ushatuma do.
Mi nilikuwa nashangaa, why are people not on the customer side? I did not understand that.
Ni example ya mtu ako na deni yako. Alafu unaona kijana anapiga sherehe, amepost status.
Hey.
Na deni yako yenye ako nayo hata tuseme ni ya 500 ama 200 ama thao.
Imagine.
Lakini ukampiga sherehe na post tu Matel.
Unajua Khalif Kairo alikuwa anasema nini? Alikuwa anaambia clients nini? Ati harsh economic times. Na mtu na client amelipa full amount.
Full amount yenye inafaa upate product yako.
What do you mean harsh economic times? And then when they even look at his records, hakuwa hata ameorder that. Like he did not even order that car. See it's in transit and maybe there was nothing. Like this was a con man. Mimi, no. Me, I don't play those things.
Alikuwa na bibi hiyo time?
Eh? Like alikuwa na, let's say, a string of girlfriends.
Alikuwa na oh, hakuwa na girlfriend. Oh, so alikuwa na macon woman.
Yeah.
Pole, hiyo nimekata out.
No.
Hebu tusikie watu wa TikTok wanasema aje.
Watu wa TikTok wanasemaje?
You seem to be smart. You.
Thank you.
Huyo nani amesema hivyo? Anaitwa Kid Kenyan, Kenyan in diaspora.
Sometimes, not all the times. Oh, Kenyan in diaspora. Thank you very much.
Anauliza how much is your down payment?
At how much down payment for what?
I think I was talking hizo nduthi.
Oh, you don't, yeah, the down payment.
Nduthi.
But si nimesema it was 9,000, 9,500 for that was the down payment.
Ni ngapi? 2000? Ah, 9000.
Yeah.
Oh.
Alafu sasa for the next 2 years unafaa ulipange, unafaa ulipe installments of 160 every single day for 2 years so that you get the logbook.
Aya, hapa ameuliza, yeah, amesema yeah, everything not regulated is a scam.
Yeah. It's true, exactly. That's why I'm saying we really need to do something with the boda boda industry. It's a good industry, but if not regulated, it's not going to work for those guys and even for us as a society. It's not going to work out.
Kuna mtu anasema hapa Kapedo Junior alongside nitakushanda.
Hey, Kapedo is a star over here, by the way.
Aya guys, muendelee pia kutuma comment section kama mko na maswali hapa mnauliza.
Yeah.
Mtazipata. We msee hujaenda, he, alo.
People, let's be kind.
Aya,
Come on.
tuingie sasa kwa tumetoka kwa Shalkido. Shalkido, rest in peace.
Yeah.
Upumzike. Wacha kijana apumzike. Kila kitu iko na reason. So tunaingia kwa Mueni and Bolo Bespoke.
Mueni and Bolo. Yeah. Fundi ni mmoja. Na mi najuanga tu hiyo.
Ebu fundi ni mmoja kwa comment.
Nasikianga tu fundi ni mmoja hivi tu.
Mi namonanga kwa ma comment section za IG huko akisema fundi ni mmoja.
Yeah. But I really like I admired what they were doing. They were like, trending couple goals over there. But then
Niliona comment section fulani ati fundi ameshindwa kushona relationship yake.
because okay, wow. Okay, that's a good one. Something nani, what's the lady's name? Mueni. She's really beautiful, by the way. But she said something interesting that I found a really hard time. It didn't settle well with me. I would say maybe it left a very distasteful taste in my mouth. Because she said that the husband has been faithful for 5 years right now. Hizo miaka zingine, tricky, tricky,
Kama wewe ni side chick, kuja jitokeze.
tricky kidogo.
Sasa hizo maybe
But then, sasa unasikia alisema nini? Ati at some point she used to go kwa klabu kuchapana, like fighting women, because of him.
Juu ya Bolo.
And then you see this whole time when she's saying all that, the guy's just sitting like this. Hey man, that pissed me off. Yeah, hey, nilikuwa tu like azi. Because here's the thing.
That kind of dynamic is very toxic. Mimi honestly, mimi if you are my friend, ama hata unanijua na unaendanga huko kupigana, please stay away from me. Hizo tabia, no.
Kupigana klabu.
Yeah.
By the way, mbona hata wachana kupigana tu, wachana kupigana tu klabu, mbona upigane juu ya demu?
But I'll be so ashamed if my friend was doing that. So ashamed.
Juu ya boy, juu ya boy, unaweza pigana juu ya boy?
Ama hata juu ya yeah. No. Kwanza hata me have very small arms. Mimi hapana, sita survive. I'm too siwezani na hiyo maneno.
Kama akupendi, si unajitoa tu.
Exactly. So for her, alikuwa anasema like she had to fight for this love. You know?
Kuna kwanza comment section hapo, comment section IG. Kuna mtu alikuwa anasema aje?
It shouldn't be like that. Please, and this is all to all the young girls, please do not fight for anyone. Don't fight for any guy. Dudes, you're not supposed to fight for any girl. No. Kama hakutaki, please keep it pushing. Yeah. Take your dignity and keep it pushing. Yeah. Mimi, my ego will not allow me to do that. Siwezi kubali kitu kama hiyo. Because I felt like it's such a bad example as to what a relationship is supposed to be. Because I'm like, in the long run, when if I have kids or my family members seeing me saying, nilikuwa naenda klabu to fight people.
Kupigana juu ya boy.
Mi kwanza my dad, akikusema ukweli, it will be a very long talk. Because, no.
Aya, Comment section kuna watu walikuwa nasema hiyo after amesema kama kuna side chick yoyote akuje forward.
It should not be like that. Yeah. Yeah, and then unaona sasa now my thing is, she's always proving so hard that they have a perfect relationship. Once you start doing Yeah.
On a comment section, the husband and side chick watching this together and laughing.
Oh my God. And you know now, funny thing that's actually, in most cases, that's true.
Ati investing so much in love it's like starting a tattoo business in Sudan.
It's true. Cindy, oh, only like this. Cindy, this girl is working so hard. Yeah, she's working. She's always working so hard to prove that they have the perfect relationship. And the guy could like care less, like, what are you doing?
But mi kitu nilikuja kunotice, kuweka relationship kwa social media, Hiyo ni noma.
It's the worst thing you can ever do.
Unapost tu leo, kesho DM zimejaa kwa huyo dem, huyo manzi yako. Huyu anakuanga hivi na hivi, huyu hata ndio hii picha niko nayo.
But why are you posting? Kwani, my question is, why do you always have to keep on posting on social media? Kwani you're dating Instagram?
No, At some point pia ni poa kupost ndo upelekwe na rada.
Right? I mean, just think about it. What do you mean kupelekwa na rada?
Si labda manzi yako ako na machali zake pia huko nje.
My friend. I think you should try and keep your relationship private.
Oh, by the way, Private. But private pia,
Yeah. Generally, I'm just a private person.
even me for now, I think I'll start being private.
Oh, for now. For now.
From now.
Yeah.
Nikipata mtu, nikipata.
Ebu ngoja, let me put you on the spot. Ulikuwa umesema something.
Nilisema wapi?
My co-host here was in his feelings.
Nilisema wapi?
Alikuwa kuna mtu amemkosea.
Guys, nimesema hapo.
It was a
Wewe unataka kuleta vitu zimeongelewa nje ya video kwa video.
Oh God, yeah. Wacha tuachane nayo. When he's ready, he's going to come out.
Eh? Sawa, finya okay. Iko imefika dakika ngapi?
Ilishafinya. Iko 28.
Ah, nice. Acha ifike 30. Si ndio?
Ifike iko one episode 30.
Yeah, tuimalizie na Bolo Bespoke.
In short, please, if you're the girl,
Ona, do you believe juu Bolo Bespoke na Mueni wameoleka? Okay, hata kama waolewi, hata kama hawajaolewa wanaishi pamoja.
Oh, they're married. Yeah, they are married. Yeah. Yeah, and they have kids also.
Do you believe marriage ni ufala?
I don't think so. But here's by the way, when Rono said that, I think people took her out of context. Like yeah, people did take her out of context.
Context.
And I can understand why it might make you feel some type of way. But I know people who are happily married, and I also know people who are in a toxic. Personally, I would say Mueni and Bolo, that's toxic. That's not right. Yeah. You always going to social media to prove how much of a happy relationship you have. That's not normal. That is not normal behavior. And then now when people say that's abnormal, oh, now she gets defensive, you know? Because trust me, if I had a friend who's doing that, mimi sikujui. Sikujui.
Unamlenga.
Ay, hapana, hiyo tabia hapana. I'll not associate.
Unaachana.
Yeah. No, I don't want.
Na sasa ukipata mtu amemkasirisha na Amempiga ngoto hapo.
Ah, tunatafuta huyo mtu na tunamshanda.
Unampiga.
Eh, tunamshanda.
Unamshanda.
Unajua sasa kushanda is like your trademark.
Aya. Kuna hii comment section hapa.
Yeah.
A lady that talks too much is a red flag to me, na imepata 1200 likes.
Okay, mi huongea sana.
Una believe si wewe.
Oh yeah.
Hii si comment section ya sahi. Hii ni ya Bolo Bespoke na Mueni.
Oh. But
So una believe venye Mueni ati watu wanasema Mueni anaongea sana.
Ah no, I don't mind.
So una believe ni red flag, red flag ama mtu ajibonge tu, si ndio?
No. No, not really. I also know guys who talk a lot. Yeah, just be you.
Eh, hiyo hata mimi naona iko sawa. Wewe jibonge.
For me, the only red flag is the fighting part. The fighting part was a huge red flag for me, and the constant having to prove that you guys are happy all the time.
But mimi
You are happy.
on my behalf sidhani ka udem alipigana.
Unaona, like it's she's lying.
Hawa ni the same people wako, wao umeona hata hiyo ngoma ametoa ina sound kama Bahati.
Unaona,
Wako in the same place, so clout chasing.
ngoja, they have a song. They have a song.
Eh, kuna ngoma hapa Mueni ametoa. Mi ni bibi ya bwana bibi ya tajiri.
Aki, God, but then we need to bring back shame.
Si usare ama mi ndo tajiri.
Let us bring back shame. Ah, hapana. Let us bring back shame. Tafadhali.
Ametoa ngoma hapa.
Because sasa it's demeaning the value of like this our, yeah, the music industry, because hey, come on, if kwanza nani that Bahati song, if it could trend, or even Diana B, when she's singing, if that can trend and she can make money off that, uh-uh.
Acha nikuonyeshe. Eh, which one?
And Toxic is not getting views, hapana.
Ndio hii ngoma yao hapa.
Oh my God, like this is serious, but they do have us. I'm not saying you're not supposed to sing. I'm just like, eh, no.
Ndio hii alafu nani Bolo ndo wanaitwangaje?
Bolo ndio vixen.
Eh, yeye ndo video vixen.
Si mbaya, si ana support bibi, si mbaya, it's okay.
Ana support bibi. Pana inafaa pia wanalipa mtu wa nje.
Anamsupport.
Wakuja hata wanilipe nikuwe vixen nipate niseme at least nilipatako kakitu from them.
Oh yeah. Okay.
Wamesema pesa yao itoki kwa nyumba yao. Hata utapata utapata cameraman ni kazini yao.
Inakaa within. Inakaa within the family, okay?
Within the family. Unataka kuisikia venye na sound, hebu isikie hapa.
But oh, we're not going to be oh, let me actually listen.
Sikia. Ah, si unaisikia hapo, iwezi kuwa hatuwezi pata copyright. Usikie uniambie na sound aje. Ina sound kama Bahati.
Oh God. Oh yeah, Aki, it's so trash. Oh my God.
Ati?
Oh my God. Aki ya Mungu, it's garbage. Walai, walai. Ah, no, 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 no. Aki, sometimes, yeah, that's what I'm saying. Let us bring back shame. Please, bring back shame. Hapana. Kuna watu wakijaribu tu kutoa sauti wanafaa waambiwe, eh, eh, wewe, wewe, wewe umekuja sana wewe.
Eh. Video nayo unaona waliipiga safi.
Video quality, by the way, video quality, very nice.
Eh.
The vixens, everything, the cinematography, all good. But the sound coming from the artist.
Ebu tusomee comment section.
Soma hiyo comment section.
Anasema aje?
Hadi sasa ukipewa hiyo ya pate utatua.
Ngoja wote tu.
Yaani wanajaribu kumaanisha Bolo ametoa kapa.
But he's the nini ndio manze nasikia joto.
Eh. Ebu to wind up sasa, to wind up.
To end up, in short, all we're going for me.
Okay, to wind up na ebu ungepewa hiyo chance.
Yeah.
Bolo na Mueni wamekaa hapo wanakuambia uwape advice tu moja yenye inaweza maybe wanaona maybe watu wanaweza ona wana take the wrong direction.
Oh God. Yeah.
Eh, unaweza waambia aje?
Okay.
Juu ni hawa ni watu wakubwa.
So in some Oh yeah, they are big people in their industry, and I'm not saying they're not supposed to progress however they should.
Watu wengi wanawatch sana. Eh. And they have money. Unajua ku advise mtu hakunanga kitu ngumu kama ku advise mtu ako na pesa.
Yeah, definitely. Okay, wacha niseme hivi.
Juu atasema huyu ananiambia nini? Ona ako kwa bed sitter hapa, wameweka studio yao wananiongelea kwa bed sitter.
But rightfully so. This is not a bed sitter, by the way. Hebu mtu hebu msikuje. Don't come like that.
Unaweza ambia je tukiwind up?
Okay, let me not say advice because maybe I'm not in a position to give you advice. But my key takeaways from that are please don't, you don't need to fight for anyone's attention or approval. And when you find yourself, if you find yourself as the partner who is always trying so hard to prove a point, or you're the one who's always trying so hard to make things work, please walk away. Take what is left of your dignity and walk. That's it.
So guys, hope mmebambika, msikose kusubscribe, mlike, mcomment na mshare na pia mfollow Wendy.
Yay. Yeah.
Na mfollow kameramani Kapedo Junior Official.
Mzee mwenyewe.
Mtuambie pali makosa iko, mzee mzito. Na mtuambie pali makosa iko, next time turekebishe. Kama background iwabambi, mtuambie. Kama sauti zetu iwabambi, tuko na sauti zingine. Tuko na sauti zingine.
Yeah.
Unaona?
No, the bad thing is I don't have any other sound. Like, this is it. This is all you get. That's it.
But mtuambie pali makosa iko turekebishe.
Actually, I was so hyperfixated on the comments up here. I don't think my eyes have been looking at the camera.
Comment za TikTok. Hii sasa sahii inaweza songa. So guys, we are out. Msikose kuwatch episode next. Kaboom.
Bye.